Mambo vipi mabibi na mabwana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole yeye bana, kama anko yake na Paula, kama kaka yake na Kajala Masanja wa hiari, lakini ameingilia kati ugomvi wa Kajala Masanja, AGNESS na Paula Kajala. Moja ya posti ambayo ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram ni picha ya Kajala Masanja ambaye ni dada yake wa hiari na video ya AGNESS ambayo alikuwa anamzungumzia Kajala kuhusu nguo zake na nini na nini, lakini aka screenshot jibu la Kajala Masanja na wenyewe akaliposti, ambao Kajala Masanja aliandika hivi: huyu Maku ebu akae atulie, nguo zangu za gym mbili tu ndo nguo zake za mwaka mzima, kila saa Kajala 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 Kajala, kaweka emoji yake ya kufyonza. Lakini Juma Lokole naye ameingilia kati na akaja akasema hivi, aliandika emoji za, aliweka emoji za kucheka akasema hivi: Kajala safi sana, huyu mkosa kazi anapenda trending sana. Kajala safi sana kwa majibu hayo, huyu mkosa kazi anapenda trending sana. Lakini wadau mbalimbali wamekuja na wao wakaanza kuzungumzia kwenye uwanja wa komenti. Komenti ni nyingi sana, maoni ni mengi sana, mpaka na sisi tukaamua tuyapitie maoni hayo tuwasogezee watu wamezungumzia nini hii issue, watu wanaendelea kuzungumzia nini kuhusiana na issue hii ya Kajala Masanja na AGNESS, kama tulivyokusogeza content zingine huko. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba lakini ni kweli ile gauni ni ya mtumba mtupu, akaweka emoji za kucheka. Oh, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu ndo yule dada, huyu ndo sorry, huyu ndo yule huwa anasema bila milioni 500 haolewi. Kama ndio yeye basi sina cha kuongea, sina muda wa kuongeza dhambi hizi nilizonazo zinanitosha. AGNESS bana alishawahi kusema yeye bila M500 hawezi kuolewa. Huwezi ukamuoa. Sasa huyu mdau anasema kama ni yeye, ni yeye ndio, hana cha kuongeza, yani hana cha kuongea kwa sababu inaonekana kama vile anaongeza dhambi. Dhambi alizonazo zinamtosha jamani. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi: hili litahila huwa linakera, hili litahila huwa linakera. Kinoma, yeye ni wa kujifananisha na Kajala na hilo wigi kama ukili wa bibi, kila siku kutafuta kiki za kijinga na sura yake kama kombeo. Kombeo liliomuua Goliati, kombeo la Daudi. Sura yake kama kombeo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: tatizo nyie wa shamba, hata kama alikuwa na nguo ya mtumba ni nguo nzuri na ilimpendeza. Tatizo lenu hamjui fasheni. Hata kama nguo aliyokuwa amevaa ni ya mtumba, ni ya shilingi 500 au ni za wale mwanzo kipindi wanauza mtumba, wanasema nani bure tumrushie. Kitu kikikupendeza, fasheni ndo ipo hivyo. Fasheni bana ni mambo, yani fasheni ni kitu kimoja cha ajabu sana. Unaweza ukaenda dukani ukanunua nguo yako ya bei ghali sana, lakini isikupendeze. Mtu ambaye amenunua nguo ya mtumba, oh, ikaje kampendeza kinoma noma mpaka ukajidharau. Sasa anakuambia huyu mdau, fasheni ndio ilivyo. Fasheni ni kitu, yani ni kitu ambacho safi sana. Lakini huyu hapa nakumbuka kama mimi kipindi nasoma, mimi nilikuwa na shati yangu ya uniform yangu ya shati ya shule ilikuwa ni ya mtumba, ilikuwa ni kali kinoma. Yaani mtu akienda kununua special akanunue na akanunue akanunue tena, hajawahi kunifikia. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: ila ukweli kabisa nguo za K, yani nguo za Kajala nyingi ni lonya. Sijawahi ona nguo ya maana zaidi ya tracksuit za mtaa wa Kongo. Haya bana. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kucheka akasema eti nguo mbili za gym ndo vipi jamani? Lakini huyu hapa mbona huo mtumbo ni yeye? Lakini huyu hapa, huyu dada hajawahi kuongea pointi, muone mashavu yake kama paha, kama paka la hoteli. Oh, kaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu naye atupishe na sura yake iliyopooza kama joka la Hanisi. Huyu naye atupisha na sura yake iliyopooza kama joka la Hanisi, akaweka emoji za kucheka, joka la Hanisi tena jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, asa asiambiwe ukweli su, akaweka emoji za kucheka. Lakini leo bubu kaongea kweli limemtachi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ukitaka kujua kuwa huyu dada nunu yake ni kubwa kama ungo, Ukitaka kujua huyu dada nunu yake ni kubwa kama ungo wa kupetea mchele wa kupetea mchele wa hitima, angalia mdomo wake ulivyompana. Mbona yeye kavaa wigi la 8K hakuna aliyosema, lakini ila kweli lile gauni ni la mtumba, lakini kaongea kama senga hapo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, muangalie na wigi lake la elfu la 3,000, eti wigi la 3,000 nani? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, na sura yake ndefu kama farasi wa Coco Beach, unaniuzi mimi jamani, sura yako ndefu kama farasi wa Coco Beach. Lakini huyu hapa, aniachie msukuma mwenzangu, aniachie msukuma mwenzangu kabisa, asitake shari na sisi. Usitake shari na wasukuma kweli bana. Ukweli umesemwa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, wewe umezungumza ukweli, lakini wewe umezungumza ukweli, lakini ukweli haujafikisha kwa njia sahihi. Lakini huyu na mipira yake hana jipya, kutwa kufuatilia maisha ya watu. Lakini huyu hapa, mtu akikuongelea sana ujue wewe ndo role model wake. Mtu akikuongelea sana ujue wewe ndo role model wake. Lakini sasa mnataka mtuendi nyie tu wapuuzi nyie, sema kama kweli hivi, mie pia sijawahi kuona akavaa nguo ya maana, itakuwa ni kweli ananunua nguo za mtumba. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa.